Makofi. O Bwana uniongoze, Masia uniongoze. E Bwana, Bwana uniongoze. Asante Bwana Yesu, una uwezo wa kutenda Jehova.
Bwana uniongoze.
Oh, Bwana uniongoze, Bwana uniongoze. E Bwana, Bwana uniongoze.
Uniongoze.
Asante Bwana Yesu.
Uniongoze.
Asante Yesu.
Bwana, Bwana uniongoze.
Oh, Masia uniongoze, naomba uniongoze. E Baba, Bwana uniongoze.
Uniongoze.
Asante Bwana Yesu.
Uniongoze.
E Bwana, niongoze Bwana, Bwana uniongoze.
Bwana
Asante Yesu. Ongoze Masia, Bwana Muulize ulikuwa wapi? Huyo ndiye adui wako anaweza kukuzuia. Simone Mungu, funga macho yako. Baba, katika jina la mwanao, ni masaa mema ambayo Jehova anamwalika mtumishi wako ni kwa ajili ya neno. Kashuke Jehova na ukamtumie jinsi upendavyo. Mapepo kusimama Jehova, leta utatanishi katika neno, watu wako wakakosa kusikia neno lako, wacha akaweze kushinda katika jina la Yesu. Na Roho wa Mungu Bwana akashuke kwa kila moja akaweze kutukuza. Alivyosimama msimamishe ni mwanao. Nasi Bwana tutakaosikia neno lako Yesu, ondoa mawazo mabaya ndani yetu Jehova. Weka akili zetu na nia zetu mahali hapa, ili tukalisikia neno lako na tukafunguliwe. Kila ufalme utakaosimama Jehova, ili mradi ukang'oe neno tulilolipokea, weka moto na ukachome katika jina la Yesu. Sasa naalika mbingu Bwana zikawe wazi kwa ajili ya neno. Sante Yesu, maana una uwezo. Ndio huyo Jehova, mtumie jinsi upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba na kuamini. Haya, pigane makofi tukimwalika mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia bora ya kubarikiwa. Kuna njia bora ya kubarikiwa. Na kwa sababu nimegundua watu wamefunguliwa vifungo, lakini baraka zimeshikiliwa. Ndio maana leo nimekuja na neno la baraka. Amen. Kama ni pepo tumewatoa, kama ni vifungo tumekata, leo nataka ukabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna njia bora ya kubarikiwa ambayo mtu wa kuokoka akiifuata anaweza kubarikiwa kihalali na baraka ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nikifikiria sana wakati niko kijana ama niko mtoto mdogo, nilikuwa nikiona boma nyingi kule kwetu zimebarikiwa sana na zilikuwa na baraka nyingi, ni za ng'ombe. Yaani ng'ombe zinaweza kupita masaa matatu, ni ng'ombe za mtu mmoja zinapita zikienda kukunywa maji. Masaa mangapi? Lakini leo hii nikipita huko imebaki historia. Yaani unafanya kuambiwa hawa ni watoto wa mzee fulani aliyekuwa tajiri, lakini wao wenyewe utajiri hawana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imebaki ni historia ya kuwa boma lenyu lilikuwa na utajiri, lakini watoto ama wajukuu wa familia ile wote ni masikini. Ukitazama hata nyumba wanazoishi, heri yangu kidogo inaangaliwa na macho. Swali likanijia, shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikatafuta kujua, nikaambiwa haukuwa utajiri wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mali zilikuja, lakini zilikuja kwa mlango wa nyuma. Mungu hakuwa anazitambua. Kwa hivyo baada ya huyo kuondoka, anaenda na vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuletea baraka za kweli. Iko njia ya kubarikiwa. Fungua kitabu cha Torati ya Musa, Kumbukumbu la Torati 28, soma kuanzia 1. Nitaanza pale.
Nitasoma.
Ehe.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Alafu
Zote zitakujilia na kukupata Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
eh. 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 Tuombe. Bwana Yesu, naja mbele zako, nakabidhi neno hili mikononi mwako. Baba, nitumie kama ulivyotaka siku ya leo. Watu wako wakabarikiwe na wakafunguliwe na jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa sababu utanitumia kama utakavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa. Itafanya nini?
Itakuwa.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza na kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa. Muulize mwenzako, unasikia sauti ya Bwana wewe ama unangoja baraka? Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Tena kwa nini? Kwa bidii, yani usikize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu utunze na kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo. Hebu endelea pale. Maagizo yote ni kuagizayo leo, alafu
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Halo?
Amen.
Kwanza atafanya nini? Atakutukuza. Badala ya wewe kumtukuza, atakutukuza yeye. Na si Kenya tu, kwa mataifa yote ya duniani. Alafu
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Hutazitafuta, bali zitakukujilia na kukupata utakaposikia sauti ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Shida tulionayo waokovu wa leo, tunataka baraka lakini hatutaki kusikiza sauti ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo tunakosea. Tunaomba kazi, kazi ukiipata umeanza visababu, niko busy, sipatikani, kazi imenifunga. Haya, Mungu anashangaa, aliomba kazi ili anitumikie, tena kazi imekuwa kikwazo. Lakini ipo njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba biashara, biashara ikinoga kuja kanisani kumeisha. Naomba mtoto, mtoto akipata kuja kanisani imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo Mungu anatushangaa, anashindwa atatubariki aje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea hapo.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa mjini na shambani.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Uzao wa tumbo lako utabarikiwa
na uzao wa nchi yako.
na uzao wa nchi. Kumaanisha sasa unapobarikiwa wewe, watoto wako nao pia wanaitwa wabarikiwa, na nchi yako pia itakuwa ya baraka. Lakini chanzo chake ni kusikia sauti ya Bwana.
Amen.
Ndio maana nikakupa mfano wa ng'ombe zilizokuwa nyingi mitaani. Kwa nini? Kwa sababu wale wazee waliabudu miungu yao na waliitumikia kwa bidii. Kwa hivyo utajiri wao ukanoga kwao mikononi. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Utabarikiwa, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Endelea.
Na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
Uzao wa wanyama wako wa mifugo utabarikiwa.
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo
Maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa ng'ombe hao watabarikiwa.
wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako
Kapu lako la kukandia unga pia nalo litabarikiwa.
na chombo chako cha kukukandia unga.
Baraka zinakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunguo ni mmoja tu, kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Yaani kuisikiza hiyo sauti kwa bidii na kutunza kuyafanya yale akuagizayo. Vitu hivi vyote vitakujilia. Vimekosa kukujilia kwa sababu hausikizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Njia ya kubarikiwa ni kumsikiza Mungu anasemaje, ananena nini juu yako, na kile anenacho unakitenda. Ndio maana nikisoma kitabu cha Abrahamu, anapata mtoto, kisha Mungu anamwambia nipe mtoto, na Abrahamu akafikiria aliyenipa ni Mungu, sasa namzuilia aje? Akamwambia mkewe, mvalishe nguo twende tukaabudu, tuna dhabihu leo huko mlimani. Kumbe mtoto anaenda kutolewa sadaka. Unafikiri angemwambia mkewe angekubali? Lakini akamwambia mtengeneze kanzu nzuri, akamtengenezea, ikapigwa pasi, akavalishwa. Isaka akapitishwa mbele, akapelekwa. Akifika mbele anamuuliza, baba, moto huko, kuni tunazo, kondoo ako wapi? Akamwambia Mungu atajipatia. Kufika pale akatengeza madhabahu, akafunga mwana, akamuweka juu, akitoa kisu kondoo akalia pale kichakani. Kwa nini? Alisikiza sauti ya Bwana na akafanya vile Bwana anasema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunauliza baraka, lakini hatutaki kufanya kile Mungu asemacho. Hata usiposema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Endelea pale mwisho, endelea.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Uingiapo na utokapo. Alafu
Bwana atawafanya adui zako
Bwana atawafanya adui zako
wainukao juu yako kupigwa mbele yako,
wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Kufanyaje?
kupigwa mbele yako.
Kupigwa mbele yako. Lakini yote haya Mungu atayafanya wakati unasikiza sauti yake. Wewe unataka wapigwe na mwenye kuwapiga humusikizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Unataka adui apigwe, lakini hutaki kumsikiza mwenye kuwapiga. Hutaki kumsikiza mwenye kuwapiga anatakaje. Wewe unataka kupiganie tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si lazima msikize, ufuate condition zake alafu akupiganie. Leo watu wengi wanang'ang'ana kutafuta miujiza pasipo kukubaliana na mwenye miujiza. Ndio unabakia na leta 5,000 nikuvunjie madhabahu. Hii madhabahu yako ina nguvu sana, nataka 10,000. Maana hutaki kukubaliana na mwenye kukupigania. Wewe unataka kupigania wakati hujakubaliana naye. Mwambie jirani yako lazima nigeuke.
Lazima nigeuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka mwaka fulani nilikuwa na mama hapa. Mumewe alikuwa anafanya kazi ya hoteli. Si unajua hotelini kule ni vipeku. Wanawake wale wa kuvaa nusu mlingoti wamejaa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapata mzungu huyo mwanaume huko. Mkewe ni mshirika wangu. Akaja akaniambia, unajua ni nini? Unajua ni nini? Mume wangu amepata mwanamke mzungu, ako naye huko Diani. Na vile mimi pia nafanya, nataka nimwache. Nikamwambia unataka umwache? Uende wapi? Kwetu. Nikamuuliza fika kwenu utakuwa mke wa nani huko? Huko. Wakati ulitoka huko uliwacha mume? Niliacha babangu. Ukafuata nani? Mume. Sasa cha kufanya ni tuombe huyu mume aachiliwe alikokamatwa arudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaniambia ni sawa. Tukapanga maombi, tukafunga, tukamuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiombwa na mtu anayemsikiza kwa bidii anajibu.
Amen.
Jamaa akaja nyumbani akamwambia, niko busy, niko busy, naenda Ukunda mara moja, nimetumwa na kampuni. Kumbe anaenda kwa mpenzi. Kufika kule Mungu akashukisha dharubu, wakakosana. Kumbe mzungu ni karate. Jamaa alikula makonde ya kisawasawa, tena ya kisawasawa. Alikuja ameraruliwa huku na huku. Saa 4 usiku anamgongea mkewe, hodi hodi hodi. Kwani nimerudi. Akirudi huku churuzi zinachuruzika. Kwani ni nini? Watu wengine ni wajinga sana. Mama asubuhi mbio akanijia, mchungaji amepigana nao mke mwanza mpaka amerudi, amerudi, amerudi. Amepigwa kweli kweli. Nikamwambia ndio ukampashie maji moto mukande, umwambie karibu nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine unang'ang'ana kuyadai isivyostahili kwa sababu haujakubaliana na yeye mwenye kukupigania. Kwanza sikiza sauti, anasemaje? Anataka niwe vipi ili apate kunitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema adui zako watapigwa mbele yako. Wale wanaoinuka mbele watapigwa. Mungu atasababisha wapigwe, lakini hawezi kusababisha kwako kwa sababu hujasikiza sauti ya Bwana.
Amen.
Endelea.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
1 7.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Ataiamurisha hiyo baraka, hata wakiinuka kwa njia moja watatoroka na njia 7, alafu Bwana aendelee kuamurisha baraka ije. Njia ni moja. Sikiza Mungu anasemaje. Wacha matata, tulia, uliza Mungu anasemaje juu yako.
Amen.
Baraka zitakuja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee kitabu kingine, kitabu kingine. Zaburi. Nataka usome Zaburi 115 anzia mstari wa 11. Kuna baraka ziko jameni, lakini tumeshindwa kuzipata maana tuna shingo ngumu. Mwambie jirani yako, ondoa shingo ngumu. Hutaki kumwambia maana wewe ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Soma Zaburi 115 mstari wa 11.
100. Enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana.
Enyi mumchao Bwana, mutumainini Bwana. Acheni kutumaini akili zenu, mutumainie Bwana. Kaa mtu wako mtumaini Bwana. Leo nimekosa, najua kesho nitapata. Leo nimedharauliwa, najua kesho nitaheshimiwa. Leo nimechekwa, najua kesho nitacheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu mutumainie Bwana, kwa maana wewe ni unamcha Bwana.
Amina.
Endelea.
Yeye ni msaada wao na ngao yao.
Yeye ni msaada wenu na pena ngao yenu. Alafu
Bwana amekutukumbuka.
hebu soma vizuri, umeshikwa na kigugumizi.
Bwana ametukumbuka,
Bwana ametukumbuka
naye atatubariki sisi.
naye atatubariki sisi. Mwambie jirani yako, Bwana ametukumbuka. Bwana ametukumbuka. Nasema mupe mkono nawe na ufurahi, mwambie Bwana ametukumbuka. Haya maliza, mwambie naye atatubariki.
Naye atatubariki.
Soma tena mstari wa 12 huo, usome tena.
Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi.
Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Halo?
Yes.
Baada ya kusubiri muda mrefu, sasa ametukumbuka. Sasa ametukumbuka. Sasa ametukumbuka.
Amen.
Maisha ya kulialia yanaenda koma, maana ametukumbuka.
Amen.
Maisha ya kurogwa rogwa yanaenda kuisha, maana ametukumbuka.
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametukumbuka. Ondoa Huzuni sasa, maana kama ununuliwi kitenge na mumeo atakununulia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kama upati mafuta mazuri mama, Bwana ametukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukifika nyumbani ni omena tu, Bwana ametukumbuka. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio kwamba ametukumbuka uache kuisikiza sauti yake. Hapana. Shikilia sauti na kuisikiza. Hiyo ndiyo funguo ya baraka.
Amen.
Endelea, endelea. 13.
Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa.
Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa, wote watabarikiwa. Elimu za watoto zitafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mumeo naye atapandishwa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Kale kabiashara kako kadogo katafunguliwa. Wewe dumu ukimsikiza Bwana. Endelea.
Bwana atawaongeza ninyi na watoto wenu.
Atawaongeza nyinyi na watoto wenu. 14.
15. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
15 ndio. Mubarikiwe nyinyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Mubarikiwe. Mpe mkono mwenzako mwambie barikiwa leo.
Amen.
Endelea, endelea.
Mbingu ni mbingu za Bwana,
Mbingu ni mbingu za Bwana,
bali nchi imewapa wanadamu.
nchi amewapa wanadamu.
Wanadamu.
Kwa hivyo hapa nchi tumepewa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wenye wamesababisha mipaka, wakasema huku ni kwetu, huku ni kwenu, huku ni kwa wakubwa, huku ni kwa wadogo. Maana mbingu ni mbingu ya Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Tumepewa tumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea, endelea.
Sio wafu wamsifuo Bwana,
Sio wafu wa msifuo Bwana,
wala wowote washukao kwenye kimya,
wala wote washukao kwenye kimya,
bali sisi tutamhimidi Bwana
bali sisi tutamuhimidi Bwana tangu leo na hata milele.
tangu leo na hata milele.
Kwa nini? Kwa sababu atatubariki.
Amen.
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 Jameni, unabarikiwa leo.
Amen.
Leo unabarikiwa.
Amen.
Unabarikiwa. Maana walifungua milango wakakuachilia, lakini wakafunga baraka zako.
Hallelujah.
Leo wanaenda kuziachilia katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Hata kama wamezikalia, leo wanaenda kuziachilia.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma kitabu cha Mithali. Mithali. Soma 10:22. Nataka tuombe mara moja. Leo tunaenda kufanya kazi. Mungu wetu atatembea. Leo Mungu wetu atafungua milango ya baraka zenu. Bwana Yesu. Lakini akifungua usisahau kusikiza. Sikiza sauti yake. Bwana Yesu.
Baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni yako.
Rudia, rudia, rudia.
Baraka ya Bwana hutajirisha wala hatachanganya, wala hachanganyi huzuni nayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka ya Bwana hutajirisha.
Yes.
Baraka ya nani? Hutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Wala hachanganyi na huzuni, haileti huzuni, maana hiyo hutajirisha. Kwa kitabu cha Zaburi mahali fulani inasema mtu mwema huachia urithi wa jukuu wake.
Amen.
Kwa nini? Amebarikiwa na Bwana mpaka kifo chake anawacha baraka hizo, anaachia wajukuu. Lakini wale walienda nazo hazikuwa za Bwana. Usiombe ukazidai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baraka za Bwana hutajirisha, hutajirisha. Kuna baraka za Bwana leo zinaenda kuachiliwa kwako.
Amen.
Wewe amini tu, maana zinaenda kuachiliwa.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma hiyo ingine 23.
Kwa mpumbavu Maovu ni kama mchezo,
Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo.
bali mtu mwenye ufahamu ana hekima.
Bali mtu mwenye ufahamu ana hekima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio shida ya waokovu walioko leo. Wanajaza makanisa, lakini roho ya upumbavu iko ndani yao.
Amen.
Hata usiposema amen. Bwana Yesu asifiwe. Apandaye mema mahindi hupalilia. Nimepanda baraka ndani yako, nataka nipalilie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama kitu cha kawaida, lakini mtu mwenye ufahamu ana maarifa, hunyenyekea, hufanya kwa upole, hufanya kwa hekima, lakini mpumbavu hufanya kile atakacho. Ndio maana unamwombea leo abarikiwe, alafu kumwambia njoo kanisani, anauliza kuna parking, hiyo parking ya hapo ina kuna security. Ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Maana umemwombea amefanikiwa, ana gari kubwa la milioni 4, milioni 6. Sasa upumbavu umekuja ndani yake, anauliza security. Wakati alikuwa akija akipiga magoti hapa, aliuliza security? Ni mpumbavu.
Amen.
Mwambie jirani yako usiwe mpumbavu.
Usiwe mpumbavu.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia huo mstari, ndio nautaka huo uingie masikioni mwa watu wanaoenda kubarikiwa.
Amen. Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo,
Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo,
bali mtu mwenye ufahamu ana hekima.
bali mtu mwenye ufahamu ana hekima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Usishangae ukaona mchungaji ama mshirika ama mzee wa kanisa ama mama wa kanisa mwenye kuheshimika ameshikwa kwa fumanizi. Kuna upumbavu ndani yake.
Amen.
Usimlaumu haraka, ni upumbavu.
Amen.
Maana kutenda uovu kwake si shida, mradi aseme Yesu ni Bwana, na hapo hakuna baraka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia na kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 9:11, malizia hapo. Leo sina maneno mengi, nina maombi mengi. Mhubiri 9:11. Hapo ndo tunamalizia. Sinishuke kidogo jamani. Nije karibu na nyinyi. Mko mbali.
Nikarudi na kuona chini ya jua
Nikarudi na kuona hapa chini ya jua ya kwamba si wenye mbio
ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo.
washindao. Utasoma polepole. Si wenye mbio washindao hapa chini ya jua, si wakimbiao washindao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa chini ya jua si mtu mwenye mbio ndiye ashindaye. Endelea.
Si mtu mwenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani,
Wala si hodari ashindaye vitani. Yaani nimerudi nikaona hapa chini ya jua si yule hodari ashindaye vita. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, endelea.
wala si wenye hekima wapatao chakula,
Wala si wenye hekima wapatao chakula,
wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
wala si wenye ufahamu wapatao mali,
wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
Lakini wakati na bahati huwapata wote.
Lakini nyakati na bahati huwapata wote. Wakimbiao hufanikiwa, wasiokimbia hufanikiwa, walalao pia hufanikiwa, muradi wanasikiza sauti ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe kama ni mkimbiaji, usijione hodari kwa kuwa unakimbia sana. Nyakati na bahati huja kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndo njia ya pekee ya watu wabarikiwao. Na hii ndo njia ya pekee ya watu kubarikiwa baraka za kweli. Wanazingoja wakijua kuna Mungu atazileta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wenye mbio. Wacha kusema nafunga mara 10 kwa mwezi. Hapana.
Kufunga funga kabisa, sisemi usifunge. Na kuomba omba kabisa, lakini usijipige kifua ukasema kwa sababu nafunga mimi nitafanikiwa kuliko George. Wacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nyakati na bahati huwapata kila mmoja.
Amina.
Kwa hivyo zitampata kila mmoja, kwa sababu ni nyakati na nini? Na bahati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, rudia mstari, rudia. Urudie, urudie. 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 Usome wote sasa.
Nikarudi na kuona chini ya jua
Nikarudi nikaona chini ya jua.
ya kwamba Si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadhi wapatao upendeleo.
Hiyo inanipendeza. Katika michezo, alafu
Lakini wakati na bahati huwapata wote.
Lakini hebu soma tena lakini hapo tu.
Wakati, Lakini wakati na bahati huwapata wote.
Lakini wakati na bahati huwapata wote. Huwapata
Wote.
Hakuna mwingine anayesema mimi ni bora. Hapana, Mungu huwapatia wote, ila tu acha iwe ni Mungu akupaye, na ukadumu ukisikiza sauti ya Bwana. Penda kufunga na kuomba, tafuta Mungu, ila ondoa kiburi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila ondoa majivuno, ila ondoa kujiinua.
Amen.
Maana wakati na bahati huwapata wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka msichana mmoja alikuwa na nywele nyeupe kama zangu. Alikuwa rafiki wa mke wangu. Wakati nafunga harusi alikuwa na nywele nyeupe tayari. Nikamuuliza tena utaolewa? Anasema mimi. Utahudhuria harusi yangu. Utaihudhuria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kweli nilihudhuria. Hapa Mtopanga nilienda nikala harusi yake. Akaolewa. Ako kule Matsangoni. Kwa nini? Nyakati na bahati huwapata wote.
Amen.
Kwa hivyo usijipige kifua ukaona mimi tayari nimefaulu, ukaona nimefika. Bado yule ajaye naye atafika mahali ulipo.
Amen.
Ila tu sikiza sauti ya Bwana.
Amen.
Sikiza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutapatapa kutafuta miujiza. Sikiza sauti inasemaje. Muujiza waja. Ukipokea hiyo sauti na kuitii na kufanya kile asemacho, muujiza wako unakuja, wala hautachelewa, kwa sababu yeye mwenye kumsikiza ataridhika na atakufungulia milango.
Amen.
Nashangaa makanisa ya leo lina shida. Mtu anaenda kanisani wakati amebanwa koo. Sisemi hawa, lakini hawa ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wazuri. Yaani mtu anangoja wakati shida imemkamata, hajui afanyeje, ndo anaenda tafuta Mungu. Utampata anarauka kweli kweli, ujue tangu jana anahara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utampata anarauka kweli kweli, ujue ameandikiwa barua ya kufutwa kazi. Lakini wakati mambo yanaenda shwari, hata akiamua twende, leo nimechoka, wacha nipumzike leo, nitaenda Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka mtu amusikizaye.
Amen.
Na nikiangalia katika ulimwengu wa roho, baraka zimejaa pale kwa store, hazina wachukuaji, maana hawataki kusikiza sauti ya Bwana.
Amen.
Ndio maana hawasemi amen. Inua mkono wako wa kuume, sema Bwana Yesu, niko tayari, nitasikiza sauti ya Bwana, wala sitaacha.
Bwana Yesu, niko tayari, nitasikiza sauti ya Bwana, wala sitaacha.
Nena nami, niko tayari.
Nena nami, niko tayari.
Simama. Inua mikono yako miwili juu, funika macho. Hatupigi watu hapo, usitutazame tazame, hatunaomba. Achilia moyo wako. Achilia huo moyo wako tu. Nataka uachilie huo moyo wako. Wakati huu kuna anga yako inaanza kuachiliwa, maana tumenena habari za Mungu.
Nataka useme kwa sauti, Bwana Yesu. Rudia tena, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimesikia neno. Bwana wangu, niko tayari kupokea baraka zangu. Tazama shetani, tazama shetani ameziba, amezifunga. Bwana wangu, unisikie. Tulia, tulia, tulia. Kama umekiri kwa moyo wa kupenda na moyo wa kuamini, toeni huyo mtoto hapo. Baraka zinaanza kufunguka. Maombezi, toeni mtoto hapo. Roho ya umasikini iliyopandwa juu yako inaondoka, inaondoka. Abudu. Mufinyanzi mwema, haya ufinyange moyo wangu, mufinyanzi mwema. Mufinyanzi mwema. Baraka zako zinafunguliwa, zinafunguliwa, zinafunguliwa. Si mapenzi ya Mungu uteseke, si mapenzi ya Mungu uteseke. Achilia moyo wako. Mufinyanzi mwema, ufinyange moyo wangu, mufinyanzi mwema. Mufinyanzi mwema, ufinyange moyo wangu, mufinyanzi mwema.
Asia ufinyange moyo wangu, finyanzi Baba mufinyanzi Yesu
Mufinyanzi mwema, ufinyange moyo wangu, mufinyanzi mwema.
wema Mwokozi ufinyange moyo wangu, finyanzi wema Masia mfinyanzi Yesu,
Achilia moyo wako katafakari. Mufinyanzi mwema, ufinyange moyo wangu, mufinyanzi mwema.
finyanzi mwema moyo wangu, wema Masia ufinyange moyo wangu Baba,
Achilia moyo wako mpendwa, wakati wa kubariki umefika. Ufinyanzi mwema, ufinyange moyo wangu, mufinyanzi mwema.
oh Jehova moyo wangu, wema Baba mufinyanzi mwema
Jehova mufinyanzi mwema, ufinyange moyo wangu, mufinyanzi mwema.
Yesu Mwokozi ufinyange moyo wangu, mufinyanzi wema Baba mufinyanzi Yesu, nyanzi Jehova ufinyange moyo wangu,
Baraka zako zinaachiliwa. Inua kabisa mikono miwili juu unapoabudu. Anzi mwema, ufinyange moyo wangu, mufinyanzi mwema.
wema Baba ufinyange moyo wangu Baba
Waliokucheka sasa watashangaa. Ufinyanzi mwema, ufinyange moyo wangu, mufinyanzi mwema.
Jehova ufinyange wangu, ufinyanzi wema Masia ufinyange moyo wangu Baba
Watu wameanza kupokea baraka zao. Ufinyanzi mwema, ufinyange moyo wangu, mufinyanzi mwema.
Jehova ufinyange moyo wangu, wema Mwokozi ufinyange moyo wangu,
Baba mufinyanzi mwema, ufinyange moyo wangu, Ufinyanzi mwema.
nyanga Masia ufinyange moyo wangu, Wema naomba ufinyange moyo wangu Baba.
Achilia moyo wako mpendwa, baraka zako zinateremuka, zinateremuka. Mwema,
Wema Jehova mfinyanzi mwema.
ufinyanzi mwema, ufinyange moyo wangu, ufinyanzi mwema.
Ai Baba wema Masia ufinyange moyo wangu.
Kweli mufinyanzi mwema, ufinyange moyo wangu we, mufinyanzi mwema.
Asante Yesu. Wema Masia
Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, sasa niko mbele zako, nataka baraka zangu, nataka baraka zangu. Shetani mrongo aliyezichukua, aliyezikalia, aliyezikamata, sasa ninakataa.
finyange moyo wangu.
Nadai baraka zangu, nadai baraka zangu, nadai baraka zangu. Mwambie Bwana sasa, dai, kadai, kadai, kadai. Nenda ukadai, nenda ukadai, nenda ukadai, nenda ukadai. Baraka zinafunguliwa, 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 zinafunguliwa. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Pokea mwenyewe, pokea mwenyewe, pokea mwenyewe, pokea sasa baraka zako. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Nasema zimeachiliwa, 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 zimeachiliwa. Baraka zinaachiliwa. Hey! Wanazipokea, wanazipokea, wanazipokea. Jameni, zinakuja, ziko mbele yako, ziko mbele yako, ziko mbele yako. Baraka za watoto wako, baraka za watoto wako zimeachiliwa, zimeachiliwa. Omba mtu wa Mungu, zimeachiliwa. Baraka za watoto wako, baraka za watoto wako zimeachiliwa leo, zimeachiliwa leo, zimeachiliwa. Baraka zako zinaachiliwa leo, zinaachiliwa leo, zinaachiliwa. Lazima ziachiliwe, lazima ziachiliwe. Waliokufungia, waliokufungia baraka hizo leo wanaziachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kumulika, anza kumulika, anza kumulika pale makaburini, pale makaburini walipozizika, pale mizimuni walipozifunga, zinaachiliwa. Hey! Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, baraka za Mungu za mbinguni zinateremuka. Waliosema usifanikiwe leo wanakuachilia, leo wanakuachilia. Nasema wanakuachilia, nasema wanakuachilia, nasema wanawachilia. Kwa nini walinena? Kwa nini walinena? Walinena mabaya, walinena mabaya juu ya maisha yako, walinena mabaya juu ya maisha yako, walinena mabaya juu ya maisha yako. Leo unaachiliwa, leo unaachiliwa, leo unaachiliwa. Walinena mabaya juu ya maisha yako, leo unaachiliwa, leo unaachiliwa, leo unaachiliwa, leo unaachiliwa, leo unaachiliwa. Baraka hizo leo unaachiliwa, leo unaachiliwa. Baraka za Bwana leo zinaachiliwa juu yako, juu yako. Leo zinaachiliwa, leo unaachiliwa, leo unaachiliwa, leo zinaachiliwa. Milango inafunguka leo, milango inafunguka leo, milango inafunguka leo, milango inafunguka.
Leo milango inafunguka. Leo milango inafunguka. Sema zinafunguliwa. Nasema zinafunguliwa. Baraka ndio hizo. Nasema zinafunguliwa. Kule misimuni kwao wanaziachilia, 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 wanaziachilia. Achilia, achilia leo, achilia wewe, achilia wewe, achilia leo, achilia. Lazima waziachilie, lazima waziachilie, lazima, lazima, lazima. No, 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 lazima waachilie, lazima waachilie, lazima waachilie, lazima waachilie, lazima, lazima, lazima waachilie. Achilia baraka, baraka zake achilia. Unajua ngumi, achilia. Bwana pigana naye, Bwana pigana naye. Lazima, lazima, lazima waachilie, waachilia baraka zake. Nazifungua pale misimuni, ninazitoa, ninazitoa. Roho ya mateso, roho ya masikini, katika jina la Yesu lazima zitoke, baraka ziachiliwe, lazima wafanikiwe, lazima wafanikiwe, lazima wafanikiwe, lazima wafanikiwe, lazima wafaulu. Toa mtoto, toa mtoto, lazima wafaulu kwa jina la Yesu, lazima wafanikiwe kwa jina la Yesu, lazima wafaulu kwa jina la Yesu, lazima wafanikiwe. Baraka zao, baraka zao, baraka zao zifunguke, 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 oh, zifunguke hizo baraka, hizo baraka maishani mwao zikafunguke, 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 zikafunguke. Nasema achilia, nasema achilia, harakisha wewe, harakisha kuachilia, harakisha kuachilia maisha ya mama huyu, maisha yake akafunguliwe, akafunguliwe, akafunguliwe. Baraka hizo zikafunguke, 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 zikafunguke. Baraka zao zikafunguliwe, baraka zao zikafunguliwe kwa jina la Yesu, zikafunguliwe kwa jina la Yesu, wakafunguliwe kwa jina la Yesu, wakafunguliwe kwa jina la Yesu, wakafunguliwe. Yes, lazima, lazima pale zimefungwa, pale zimefungwa, navunja, navunja, navunja mahali zimefungwa, mahali zimefungwa, vunjeni, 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 vunjeni kwenye chungu, kwenye chungu, navunja, nazitoa, nazitoa, nazitoa baraka hizo, nazitoa, natoa, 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 nazitoa, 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 nazitoa katika jina la Yesu. Walifanya maagano. Peleka mikrofoni pale. Walifanya maagano. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa ukutane na Yesu. Kwa nini ulimfunga? Kwa nini ulimfunga?
Hapati kitu.
Eh?
Hapati kitu.
Hapati kitu. Hapati kitu.
Uliza wewe nani?
Eh?
Una nini wewe?
Ngoja nisitoe. Ngoja nimfungue. Ngoja nimfungue. Bwana Yesu, Bwana Yesu, pale amefunga, pale amefunga, pale amefunga. Nafungua, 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 nafungua leo, nafungua leo, nafungua leo katika jina la Yesu. Funga kazi zake asifaulu. Mupe, mupe, nimesema mpe. Utampa ama nimpe? Ama nimupe? Uchomeke apate mwenyewe, uchomeke haraka. Bwana Yesu, naja mbele zako. Zuia mkono, zuia. Eh? Eh? Lete microphone, nyinyi mnachelewa.
Anauliza swali hapa. Hauliza, watakaje? Utafungua ama? Ngoja nifungue. Ngoja nimfungue. Si lazima ufungue kwa hiari yako. Ni ufungue.
Mwache.
Fanya vile nasema.
Mwache hivyo.
Hapana.
Mwache.
Si mwachi.
Anajifanya. Anajifanya. Kichwa. Kichwa.
Anajifanya kichwa kwa nani?
Si hapa.
Kwa nani?
Si hapa.
Wapi?
Si hapa.
Hapo ni wapi?
Si hapa.
Hapo ni wapi?
Boma yangu. Si kwa boma yangu.
Boma ya nani?
Kwa boma yangu.
Boma ya nani?
Si kwa boma yangu.
Boma gani hiyo?
Si kwa boma yangu.
Ni wapi huko?
Si kwa boma yangu.
Sema ni wapi?
Si kwa boma yangu.
Hiyo boma iko wapi?
Mwanzo sina mtoto kama huyu. Sina mtoto kama.
Oh, kwa hivyo ni mzazi wake. Ni mzazi wake wewe.
Sina mtoto kama huyu.
Huna mtoto kama huyu?
Kama huyu.
Mbona ulimfunga?
Asifike.
Mbona ulimfunga basi?
Asifike.
Na kuuliza mbona ulimfunga?
Atasaidia mamake. Asaidie mamake.
Hutaki asaidie mamake?
Akufe.
Sasa leo ndo mwisho.
Akisaidika.
Ndo mwisho. Ndo mwisho. Ninatangaza. Ninatangaza kwa uwezo wa Mungu aliye mbinguni na Yesu Kristo Bwana wangu, ninatangaza kufunguliwa kwa mama huyo, kazi yake, kile kifungo kikatike moja, kikatike mbili, kikatike tatu hiyo, kikatike nne hiyo, kikatike tano hiyo, kikatike sita na saba ya mwisho na katika jina la Yesu. Kifungo kimekatika na mama huyu ni huru kwa jina la Yesu, amefunguliwa. Amka na mfunika damu yako, umfunike baba akafanikiwe na jina lako litukuzwe, ainuke akutukuze kwa jina lako.
Mbaya.
Zako ni mbaya. Kwa hivyo ukachukua ya huyu. We ni nani?
Mimi Maria.
We ni Maria. Ni nani wake?
Na yule mwingine sio ni kiwete, lakini tunatembea pamoja.
Yule mwingine ni kiwete. Na wewe pia uwe kiwete leo.
Mimi sitaki. Sitaki.
Uachilie baraka ama uwe kiwete?
Wasema.
Watakaje? Uachilie baraka zake ama uwe kiwete? Sasa hivi vunja mguu, vunja mguu moja, vunja mguu. Vunja tu. Ngoja nivunje. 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 Mguu mmoja nivunje. Mguu mmoja navunja huo. Navunja huo. Navunja mguu mmoja. Navunja huo mguu. Navunja huo mguu. Katika jina la Yesu.